Wapendwa watu wa Mungu, katika ibada hii takatifu leo ni siku ya Bwana ya 8 baada ya utatu. Neema ya Kristo yatuwezesha, neema ya Kristo yatuwezesha kila mshirika mmoja mmoja. Neema ya Kristo yatuwezesha sisi wa Kristo katika maisha yetu kukaa ndani ya Yesu Kristo na kumtangaza Yesu Kristo. Karibuni sana katika ibada hii. Tunawakaribisha nyinyi wenyeji wa mtaa huu wa Kwembe na tunawakaribisha wageni wetu waliotufikia leo. Basi tuianze ibada yetu hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi na tuisikie zaburi yetu ya juma, ni zaburi ile ya 119 mstari ule wa 73 mpaka mstari ule wa 80. Mliokuja na Biblia, watakatifu wa Mungu, fungueni Biblia zenu. Zaburi ile ya 119 tutasoma kwa njia ya kupokezana. Tutaanzia mstari ule wa 73 mpaka mstari ule wa 80. Parishiweka wetu atatusomea katika jina la Yesu.
Nitaanza katika jina la Yesu, mstari wa 73. Mikono yako ilifanya ikanitengeneza, nifahamishe nikajifunze maagizo yako. Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, ee Bwana, na kwa uaminifu umenitesa. Rehema zako nizijue nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Wakuchao na wanirudie, nao watazijua shuhuda zako. 80 wote. Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mwingi. Ulikuwa hapa Jumapili iliyopita, tumekuona ukitunza maisha yetu ya kimwili na hata ya kiroho. Tumekwenda huku na kule, tumeona ukitutangulia na ukitubariki katika kazi za mikono yetu. Leo tena tunakushukuru, umetujalia kuingia katika madhabahu yako takatifu na umetusaidia kuja pamoja na watoto wetu. Katika jina la Yesu tunakushukuru, tunajiweka mikononi mwako, ukaendelee kutupa malezi yanayofaa, malezi kutoka kwako juu mbinguni kupitia Roho Mtakatifu wako. Tuendelee kutunza na kulea watoto uliowaweka mikononi mwetu, ili wakakue katika kicho cha Kristo, wakakue wakikufahamu, wakikutegemea, wakipata na maarifa kutoka kwako. Katika jina la Yesu tunawaweka mikononi mwako. Wapo watoto walioko mashuleni, wapo watoto walioko hapa na pale. Tunaomba utunzaji wako kupitia wale wanaowatunza na kuwalea, na hata wale walio katika mazingira magumu tunawaweka mikononi mwako. Wewe uliye Baba mwema na mwaminifu, waweza kuwatembelea kule waliko. Wengine inawezekana ni wagonjwa, wengine Mungu wako mahospitalini, wengine wako majumbani, wengine Mungu hawana hata wa kuwatunza. Roho Mtakatifu unayejua yote, tunaomba ukaendelee kutunza kizazi hiki na watoto wetu mahali popote walipo. Baba, katika jina la Yesu, wanajiandaa kuelekea katika darasa lao la Sunday School. Katika jina la Yesu tunawaficha katika damu yako. Wanapokuwa wakijifunza, ukawape kuelewa, ukawape kushika, ukawape kukuona wewe kuliko vitu vyote vya ulimwengu huu. Tunawaweka walimu mikononi mwako, ukaendelee kuwabariki na kuwatunza.
Roho Mtakatifu akaendelee kuachilia vile vinavyofaa, ili Mungu watoto hao wakapokee kutoka kwako juu mbinguni kupitia walimu. Na walimu hawa pia usiwaache, endelea kuwabariki katika shughuli zao zote, endelea kuwabariki katika kila wanachokifanya, ili wanapokuwa wamejitoa kukutumikia wewe Baba wa mbinguni ukawaheshimu kama neno lako linavyosema. Tunawaficha watoto wetu katika damu yako, ikawanenee mema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Washirika na tukae, watoto wazuri, pokeeni baraka. Simameni, angalieni madhabahu. Sogeni, angalieni madhabahu. Angalieni madhabahu. Angalieni madhabahu. Asante sana, asante sana. Yesu ananipenda. Hebu sema Yesu ananipenda. Yesu amenifia pale msalabani. Na mimi namwamini yeye. Sitamwacha mpaka kufa kwangu. Amen. Pokeeni baraka za Mungu Baba, nyinyi watoto wote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Haya niliyosema na mengine mema yaendelee kuwafikia nyinyi watoto wazuri, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigeni makofi mengi mengi, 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 mengi.